Mimi ile wakati ambapo tuliwachana na wewe mahali tulikuwa na kikao na ukasema kwamba unapeleka huyo madamu mwenzako kwa station, ulimfikisha ama hukumfikisha?
Huyu ofisa wangu sikumfikisha, aliniambia tutaenda atajipeleka. Kufika police station nikapata hajafika, akaniepa kabisa, nikamtrack sikumuona, sikujua alienda wapi. Tukampigia simu ni mteja. Hatukujua alienda wapi.
Mnaamini kwamba naweza nikawasaidia kazi?
Niliamini wewe, nilikuwa naona wewe ni mtu mzuri daktari, lakini nikaamini wewe ndio utaweza nisaidia kutafuta huyu madamu.
Na hiyo nitafuatilia mimi mwenyewe mpaka nikuja nijue kwamba mmetenda haki ama mjatenda. Huyu mama nataka apelekwe korokoroni,
Tutampeleka leo, lazima leo ataingia ndani. Leo lazima alale ndani eh.
si ile kupelekwa korokoroni anda afanyiwe mashtaka alafu atolewe.
Hatatolewa leo.
Nataka kama itawezekana huyo mama apelekwe korokoroni afungwe.
Leo aniambia atajipeleka, mimi ndio nitampeleka na huyu afisa.
Yes. Nilimtumaniza kienyeji. Saa yako namna gani?
Okay. Daktari venye nimemwacha saa hii, afadhali anaamka, anaongea na maumivu yamepungua. Yeah, at least hiyo dawa imemsaidia kidogo juu ile hali mama alikuwa daktari.
Mama atakuwa sawa, atakuwa sawa, hata hiyo msikuwa na wasiwasi nayo. Sasa wacha nisungumze na huyu kijana wangu hapa kidogo. Jana unaweza kusalimia mpaka kwa mama hapa. Kisha kwamba mambo yake yamefika kikomo.
Najifanya yeye ni afisa wa polisi.
Yes. Anajificha kwa afisa ya polisi lakini
Mm.
Ni mbaya sana.
Mm.
Ni hangaiki.
mambo yake ni mbaya. Huyu hata ni Alshabab.
Ni Alshababu eh.
Hata tukifuatilia vizuri utapata kwamba pia kuna connection na Alshabab.
Ndio eh.
Na hii pia lazima serikali ijue.
Amechukua pesa, ameumiza watu.
Ako na kikundi kibaya cha vijana.
Vijana wako, vijana ambao wamesababisha hii hali,
Atawatoa wote one by one.
hao lazima leo wapatikane wote.
Constable ako na shamba, akaniambia ataniuzia shamba. Yeah. Na so, since she's my aunt, nilimwambia kwa ile pesa yenye nilikuwa namtumia aziunganishe zikifika the amount yenye aliniambia, kwa sababu aliniambia ataniuzia na 2.5 M. Nikamwambia ikifika okay, huko mahali nilikuwa Dubai, at least mshahara haikuwa mbaya. The first house mshahara haikuwa mbaya cause nilikuwa napata 300K per month.
Wow.
Yeah. So nikaambia my aunt ikifika that 2.5 million iko sawa, hiyo ingine utaniwekea kwa account na ukipea mam zingine. So pesa ikiingia, nilikuwa naambia my aunt imeingia, pea mam 50K, hiyo ingine eka kwa ile shamba. So unajua zile manyumba zao kubwa.
Na najua venye huwa wanajisanya mahali pamoja.
Yeah. So ni kukesha ukiwa safi, uoshe hizo vyombo, ulikuwa unatoa na vyombo hapa, ukirudi nazo unaosha, ukirudi na zingine, so haupumziki. The whole month ni kazi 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 kazi, but nilikuwa na target, sikuchoka. Mtafutaye achoki na akichoka ashapata.
Ni kweli.
Jackie. So nilienda Jackie, hapana, siwezi ambia mama, hata ndio maana nimekutoa hapa nje juu siwezi taka mama asikie hiyo story.
Mbona tusiingie tuongee na mamako kidogo?
Ah, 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 siwezi taka mama jue, itampea depression. Kwa zile shida ametulea nayo, dada yuko, itampea depression.
That's really bad. Hiyo ni mbaya.
Yeah, okay, nilikuja my aunt akaniambia ako busy, nikamunderstand cause ni askari. Okay, nilichukua vitu zangu, nikaacha gift zenye nilikuwa nimeleta za huko, nikaacha huko, nikakuja na zingine tukaweka kwangu, kwetu sasa. Okay, tulisherekea, tukafurahia. That evening something weird happened.
Yeah, guys, I'm back. Daktari alikuwa ameenda kuita huyo karau mwenye alikuwa amekujia Jerry, na hope wako karibu kufika. Tukiendelea kuwangoja guys, ende pale YouTube ulike video zangu, usubscribe, ucomment na ushare pale, nitashukuru sana sana guys. Yeah, to my new viewers, welcome to the family. Na mdo the necessary hapo, mcomment, mlike na mshare my video pale, msubscribe pia, na nitawashukuru sana sana sana. Yeah, Jerry, Ya Op Karau anakuja, akuja atuelezee nini ili happen after kushika Wairimu juu hajatuletea ripoti yoyote.
'Cause mi Jackie, last penye tulikuwa hapa niliona huyo polisi wameenda na Wairimu. So venye walienda na yeye, mi kusikia Wairimu ndo amefanya hii mambo yote niko very surprised.
Juu hata mimi nilifikiria ameshikwa ako ndani maybe.
Hata nimekuwa very surprised 'cause sielewi, mi nilijua Wairimu ako ndani ameenda kujibu mashtaka. Hapo Jackie, labda huyo askari akuje atuelezee kuli happen nini mpaka Wairimu akatoroka na hiyo yote ika happen.
Ango ya Jerry, penye umesikia Wairimu ndio alifanya hii kitendo, wewe umeichukulia kivipi?
Sasa mimi nimeona Wairimu kweli ako tayari kutuhangaisha. Kama anaweza tumana na tena anatuma watu wabaya. Hata ni kama alikuwa amesema hao watu wauliwe. Juu vile hao wauni walitendea kweli shemeji na huyu msichana wetu huyu. Ni kitu alikuwa wamepanga, wewe nenda toa hao watu wai. Sitaki kuwaona tena. Na juu mimi niko tu na daktari na ndio tunamwamini tu. Tunangoja tu tuelewe tu vile walienda na huyo karau walimshika. Juu daktari ametuambia tayari ameongea na huyo karau. Kwa hivyo sasa ndio tunangoja tusikie walifikishana wapi na Wairimu.
Yeah.
Daktari, habari zenu?
Wow.
Mko salama?
Ah, tuko salama.
Habari zenu?
Mzuri. Nimeona umeweza kunipigia simu, ndio maana nimesema nifike hapa na huyu afisa wangu.
Kwa hivyo naona umetii, at least umeniheshimu na umeweza kufika. Nashukuru. Huyu umesema ni afisa mwenzako?
Ya, huyu ni afisa mwenzangu.
Yes, my son. How are you? Kuna namna gani?
Hebu nisimame hapa.
Nashukuru sana. Nimeweza kupigia mkubwa wenu sababu namba yako sikuwa nayo na nika request namba yako. Akaweza kunitumia na nikakupigia na nikaona kweli umeniheshimu na ukafika. Mimi ile wakati ambapo tuliwachana na wewe mahali tulikuwa na kikao na ukasema kwamba unapeleka huyo madamu mwenzako kwa station. Ulimfikisha ama hukumfikisha?
Huyu ofisa wangu sikumfikisha, aliniambia tutaenda atajipeleka. Kufika police station nikapata hajafika, akaniepa kabisa, nikamtrack sikumuona, sikujua alienda wapi. Tukampigia simu ni mteja. Hatukujua alienda wapi.
Mnaamini kwamba naweza nikawasaidia kazi?
Niliamini wewe, nilikuwa naona wewe ni mtu mzuri daktari, lakini nikaamini wewe ndio utaweza nisaidia kutafuta huyu madamu.
Yes. Signal yenu wakati mnamtrack signal inasema namna gani?
Hata ioneshani. Simu yake inasema mteja, ukitrack simu hata simu kadi ni kama hajaweka simu haionekani.
Kwa hivyo mkijaribu kutrack haonekani.
Haionekani.
Mimi siwezi tumia hiyo tracking ambayo mnatumia. Mimi nikifanya tracking yangu hapa kupatikana hapa ni dakika moja tu, si ati yako mbali.
Wewe daktari ndio unaweza tusaidia.
Yes. Hiyo kesi ya silaha kupotea kwa station imefikisha wapi?
Silaha vile zilipotea, unajua kuna hiyo day tulikuwa na yeye alikuwa na hiyo silaha moja, hiyo alipotea nayo. Hata hakufikisha, alipotea nayo.
Kwa hivyo mpaka saa hii bado hapatikani.
Hajapatikana mpaka apatikane.
Hamna shida. Nafikiri kwamba huyu msichana namjua. Namfahamu, sio? Huyu msichana kuna zile pesa ambazo vile nilikuwa nimekueleza siku, nafikiri kwamba unajua. Kuna zile pesa ambazo huyu msichana alikuwa anadai huyo afisa. Na alikuwa amekataa kumpa. Lakini mimi nilikuja nikafanya. Unaona ile maumivu mtoto ako nayo? Hii ni kazi ya huyo ofisa ambayo mnatafuta ndiye.
Leo lazima tumshike. Yeye ndiye amefanya hii kitendo.
Yeye alitumana wakora. Ile pesa ambayo nilikuwa nimerudishia huyo msichana.
Alituma wakora wakakuja wakampiga, ona saa hii hata ndio wametoka hospitali.
Hiyo kitendo lazima leo tumshike, ndio maana nimesema nikuje na huyu afisa wangu leo, lazima tumkute leo, tutamshika.
Na zile pesa ambazo nilikuwa nimemrudishia kwa simu kwa akaunti yake ya benki, walikuja wakamnyang'anya, wakamlazimisha aweke pin, akatransfer hizo pesa kutoka kwa bank.
Alichukua hiyo pesa yote. Leo lazima arudishe hizo pesa, lazima atarudisha. Leo tumekuja tukiwa wawili, lazima atarudisha. Ndio maana nimeambia huyu afisa wangu anisaidie.
Sasa ile kitu ambayo nimefanya hapa, hiyo pesa najua silirudisha kwa akaunti yake, lakini niliblock ya akaunti, hiyo pesa haziwezi toka.
Oh.
Nimeblock sasa, nataka nikishamaliza kutoa hizo pesa kwa account, hiyo account nita block. Na mimi nataka mtende haki, na haki ambayo nataka mtende hapa, mimi nina uwezo wa kusema niangamize huyu mama kabisa, lakini mimi ni binadamu.
Eh.
Ile kitu ndahitaji tu ndafanya ni ile tu adhabu mimi ndampa na ndahakikisha kwamba asirudi kazini. Jambo la pili, na hiyo nitafuatilia mimi mwenyewe mpaka nikuja nijue kwamba mmetenda haki ama mjatenda. Huyu mama nataka apelekwe korokoroni,
Tutampeleka leo, lazima leo ataingia ndani. Leo lazima alale ndani eh.
si ile kupelekwa korokoroni anda afanyiwe mashtaka alafu atolewe.
Hatatolewa leo.
Nataka kama itawezekana huyo mama apelekwe korokoroni afungwe.
Leo aniambie atajipeleka, mimi ndio nitampeleka na huyu afisa mpaka ndani.
Yes. Nataka apelekwe korokoroni afunguliwe mashtaka. Sababu hii
Kama ndiye amefanya hiyo kitendo yote na hiyo pesa bado amechukua.
ni kama ni mada, sababu hii ni unajua hii ni nusu kuuliwa.
Eh. Eh.
Na kwanza mama yake ndio alikuwa hali mbaya zaidi, lakini saa hii niliweza kumtumania dawa ya kienyeji, ameweza kupokea matibabu. Saa hii kulingana vile nimezungumza na msichana, saa hii mama yuko ni ile tu kichwa, wakati alikatwa kichwa, alikatwa kichwa ni kama alikuwa ametarget kummaliza, lakini ile labda tu Mwenyezi Mungu aliingilia kati.
Ah. Kumbe yeye ni mwizi, kumbe yeye sio afisa wa polisi, huyu ni mwizi.
Huyu mama anajificha kwa nini ya polisi, lakini
Eh, anajificha ni mwizi, huyo sio afisa wa polisi, ni mwizi. Kama anaweza fanya hiyo kitendo.
huyu mama ni jambazi, na najua target yake kubwa ilifaa amalize mama na amalize na msichana, lakini ni kweli nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Jambazi. Eh. Eh.
Msichana ako sawa, ni ile tu ako na maumivu, lakini najua atakuwa sawa.
Leo hatuwezi tukamwachilia.
Saa hii mama ako namna gani? Zile dawa ambazo nilimtumania za kienyeji, saa hii ako namna gani?
Okay. Daktari venye nimemwacha saa hii, afadhali anaamka, anaongea na maumivu yamepungua. Yeah, at least hiyo dawa imemsaidia kidogo juu ile hali mama alikuwa daktari.
Mama atakuwa sawa, atakuwa sawa, hata hiyo msikuwe na wasiwasi nayo. Sasa wacha nisungumze na huyu kijana wangu hapa kidogo. Jana unaweza kusalimia mpaka kwa mara ya tatu na ya nne.
Salama sana.
Wakati umekuja na huyu madamu afisa mwenzako huyu, amekuelezea nini?
Kwa kweli ameniambia anahitaji usaidizi. Kuna penye alikuwa amejaribu kushika mtu lakini ni kama alishindwa. Alimwacha kwa barabara, lakini kisheria ni lazima afikishwe korokoroni.
Yes.
So mara ya leo ameniambia niweze kutembea na yeye na niweze kumsaidia kuhakikishe huyo mama ameweza kushikwa na amefika korokoroni. Na ndio maana niko hapa na siku ya leo, kwa uwezo wako daktari, tunataka tuhakikishe utusaidie huyu mama tumemshika.
Yes. Yes.
Yeah.
Sawa sawa. Unajua unapata watu wengi sana wanalianga sana. Mama naomba usisonge tu hapa kidogo ndio. Yes. Ukiangalia raia wengi sana wana complain kuhusu nyinyi maskari, na unapata kwamba wakati nyinyi mnashika mtu nasikia mnafika kwa barabara mnamuuliza umejipanga namna gani tukuachilie. Je, nyinyi pia ni watu ambao kwa hiyo sampuli ya kuambia mtu umejipanga namna gani tukuachilie, ama nyinyi ni watu wa kutenda haki?
Sisi ni watu wa kutenda haki.
Sisi ni watu wa kutenda haki. Yeah.
Mna uhakika nyinyi ni watu wa kutenda haki?
Yeah, tuna uhakika sisi.
Eh, tuko na uhakika.
Sababu wakati nitafanya tarubini yangu, iwapo kama mali naweza nikapata kuna mali mlizungumza mkaelewana umwachilie, Hata wewe utakuwa kwa hiyo.
Hata sikujua ameniacha aje, lakini leo nitahakikisha.
Hata wewe utakuwa kwa hiyo shida. Tafadhali nakuomba, kama kuna mahali mlizungumza akakwambia madam mwenzangu chukua hii.
Hatukuzungumza.
Hii maneno, hii maneno.
Nilipigiwa simu kwenda kando nikiongea na simu kuangalia pande sikumuona. Nikajaribu kumtrack sikumuona. Leo lazima tutamshika.
Isikuwe ni kama mlizungumza.
Hatukuzungumza.
Kama kuna mahali alikwambia wache hii maneno ishie hapo, wewe ndio utakuwa kwa shida zaidi hata kuliko mwenyewe.
Hakuniambia. Nilikuwa kando nikiongea na simu kuangalia pande nikapata hayuko ameshaenda.
Yes. So kijana, wewe ni kijana mdogo sana, sababu hata najua hujamaliza miaka 5 kwa hii kazi.
Ndio. Ndio.
Na mimi nataka siku moja raia waseme kwamba polisi ni rafiki. Si namna hiyo?
Ndio.
Sababu wewe wakati umeshika mtu alafu akwambie ndugu yangu mimi niko na 1000 hapa niachilie, wewe unampatia yako, unachukua 1000. Ule mtu ambaye amekuja kucomplain kuhusu hiyo kesi, unafikiri atasikia namna gani?
Anaweza sikia vibaya, maana hiyo si sheria. Yeah.
Sawa, mi nataka mfuate sheria.
Tutafuata.
Sababu mi nikitumia sheria yangu huyo mama ataumia. Na already mimi nataka nimpatie punishment. Na leo nataka mkitoka hapa, nataka mtatoka na yeye.
Tutatoka na yeye. Leo tunaenda ndani na yeye.
Mimi nitafanya mambo yangu hapa, na kabla mtoke na yeye hapa nataka nimpatie adhabu.
Tutashukuru sana.
Nataka nimpatie adhabu, nataka hata hiyo bunduki ambayo alikuwa nayo, hiyo bunduki najua aliuza, hiyo bunduki hana.
Ataileta saa hii.
Hiyo hata akikuja najua atakuja nayo. Lakini sasa mkimpeleka huko kwa sheria, hakikisheni kwamba mmefuata sheria na huyu msichana amepata.
Kama ndiye amefanya huyu msichana hivyo, leo atatutambua. Leo tumekuja tukiwa wote.
Na wale wakora wote ambao aliwatuma wakuja wafanye hii uhalifu, hao wote lazima waweze kupatikana.
Atatupea wote leo. Watapatikana.
Na wakuja waseme kwamba wamefanya na hii kazi muda kwa wamefanya na hii kazi kwa muda gani?
Gani,
Sababu ni watu ambao wamekuwa wakishirikiana. Sababu ukiona kama anaweza kuwa na connection na kutafuta watu wakuja wafanye unyama kama hii, ni mtu ambaye ako na connection kubwa na majambazi.
Ndio.
Sawa sawa. So kijana, nakujua wewe si mtu wa kona kona.
Yeah.
Nataka ukuwe mtu straightforward na ufanye haki na utende haki.
Ndio.
Hii silaha ambayo umebeba hapa, hii silaha ambayo umebeba hapa, isikuwe ya kudhulumu watu.
Hii ni ya kazi.
Hii silaha, sababu mimi kijana wangu mmoja ni mwanapolisi na mimi humwambia mara kwa mara, usiwahi tamani mtu atoe machozi kwa ajili yako, aseme huyu askari ndiye alifanya sasa naumia, huyu askari ndiye alifanya sikupata haki. Hizo laana zikianza kukufuata, hata kizazi chako kenyewe kitakuwa kwa mashaka. Unaona?
Ndio.
Kizazi yake yenyewe itaumia sababu umeenda pale kwa barabara umedhulumu mtu. Hiyo pesa haiwezi ikakusaidia ndugu yangu ama mtoto wangu. Sawa sawa.
Ndio.
Nataka mtende haki, na haki ambayo nataka nione mkitenda, nataka nionee kwa huyu mama ambayo huyu ambaye tunamsubiri hapa saa hii.
Huyo tunakuhakikishia leo daktari, huyo lazima tutamshika.
Sawa sawa.
Yeah.
So mtenda haki. Nataka msichana apate haki yake. Nataka nikishamalizana na hii maneno, sababu pia kuna kazi nilifanya nifanya kwa boma yao, lakini sijaweza kumalizia sababu ya hii mambo ambayo yametokea. Unaona? Si namna hiyo.
Leo lazima tumshike.
So tafadhali.
Leo hata niepa.
Tafadhali naomba mimi ndamvuta kuja hapa, sababu saa hii nikisema niwaachilie mumtafuta mwezi mpata.
Ndio.
Tusaidie, wewe ndio utatusaidia.
Kama Kama una
Mnaamini namna hiyo?
Wewe ndio utatusaidia.
uwezo wa kumshika, kumpata leo, siku ya leo aweze kulala ndani na achukuliwe mashtaka.
Yes. Huyo najua nikimwachilia nasema mtafuta saa nyinyi kwa nyinyi, huyo kumpata mwezi mpata. Huyo mama ni mtu amejipanga na pia kuna connection mawili moja mbili tatu. Na unajua pia kuna msichana najua naumia, lakini tulia, hizo dawa ambazo nimekupa najua with time utakuwa sawa. Sawa sawa. Yes. Sasa mnaamini kwamba naweza nikafanya miujiza?
Tunaamini sisi.
Tunaamini.
Mnaamini?
Huyu leo lazima tumpee adabu. Kama ni yeye amefanya hii kitendo, Lazima tumpee adabu.
Huyo ni mnyama huyo.
Ametenda unyama.
Huyu mama ni muuaji.
Hana utu.
Huyu mama ni muuaji. Na nataka leo nihakikishe kwamba mambo yake yamefika kikomo.
Anajifanya yeye ni afisa wa polisi.
Anajificha kwa afisa ya polisi, lakini mambo yake
Ni mbaya sana. Ni
mambo yake ni mbaya. Huyu hata ni Alshabab.
Ni Alshabab.
Hata tukifuatilia vizuri utapata kwamba pia kuna connection na wa Alshabab. Na hii pia lazima serikali ijue.
Amechukua pesa, ameumiza watu.
Ako na kikundi kibaya cha vijana.
Vijana wako, vijana ambao wamesababisha hii hali.
Atawatoa wote one by one.
Hao lazima leo wapatikane wote. Na wakishapatikana pamoja na huyu mama, make sure kitu ambayo analilia sana, mimi kitu ambayo inalia sana, tafadhali tendeni haki. Unajua si picha mzuri mtoto kama huyo venye ameumia namna hii, alafu kesho anatembea pale nje anaona mtu ambaye alimfanyia hivi bado ako.
Hatuwezi waachilia hao, hatuwezi waachilia.
Yes. Hata koro aweze akapona. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo shughuli nashughulikia leo. Alafu jambo lingine, nilikuwa nimesema kwamba niko na nafasi. Niko na nafasi Jacqueline, najua kuna wale marafiki zako watakupigia. Nilikuwa nimekuambia niko na nafasi Germany. Ilikuwa nafasi mbili, lakini bado tena kuna nafasi ingine imepatikana. Kuna ule rafiki yako niliyomzungumza naye, ulimpa namba, si ndio? So nilizungumza naye nikamwambia tafanya namna hii namna hii. So kuna nafasi ingine moja. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye anaweza kahitaji hiyo nafasi, zungumza na alafu utanieleza. Sawa sawa. Sasa msitoke hapa. Msitoke hapa, nataka niweze kufanya mambo yangu kidogo. Huyu mama ajilete mpaka hapa.
Sawa, utakuwa umetusaidia.
Akishajileta mpaka hapa, akuja mwenyewe a confess. Akisha confess sasa ni mrelease muende naye. Sawa sawa.
Sawa.
Si namna hiyo.
Sawa mzee.
Sawa. Jacqueline.
Yes.
Zungumza na marafiki zangu. Wakueleza kwamba leo sitaki furugu. Wacha huyu mama nimlete mpaka hapa, kuja afanye mambo yake hapa, a confess kile kitu ambacho alikuwa anafanya, alafu after hapo niweze kumrelease uende naye.
Okay.
Sawa sawa.
Yeah, hope umesikia venye daktari amesema. Hataki vurugu, mchukue tu polepole, muende na yeye. Jerry, pole, mambo inaendelea kuwa sawa, utakuwa sawa.
Naona hiyo daktari amempatia.
Lazima haki itendeke. Saa hii hatutamhurumia. Hata mimi sasa, hata mimi sasa nimekuwa mkali.
Hiyo hatuwezi tukamhurumia hata kidogo.
Juu hiyo ni mbaya.
Akifanya kitendo kama hiyo sio jambo mzuri.
Mama ni hata sikuwa na
Huyo ni muuaji.
Yeye ni muuaji huyo.
Yeah. So guys, tuko hapa tunangoja daktari aweze kufanya mambo yake. Wairimu kwenye amejificha, juu najua amejificha mbali sana kwenye anajua hawezi onekana, lakini kwa uwezo wake daktari ataweza kufika hapa siku ya leo na daktari aweze kutenda haki kwa hii familia ya Jerry. Pia nao polisi waweze kutenda haki kwa kitendo yenye amefanyia hii familia, juu siwezi dhani polisi kama huyu Wairimu anaweza fanya kitu kama hiyo ati nako kwa serikali bado. Sio ni gaidi imejificha kwa serikali. Juu hiyo kitendo ni mbaya sana. So guys, don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. See you on the next episode. Thank you for watching.